Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Wana Simba mpo? Tupo. Simba nguvu moja. Wana Simba. Ah, sijasikia. Wana Simba. Ya mwisho. Wana Simba. Au kupigilia kitete hivi. Wana Simba. Asanteni sana Wananungwi, asanteni sana Wanasimba, asanteni sana Wazanzibari, asanteni sana wana utulivu Nungwi. Tunashukuru kwa mapokezi yenu, kwa maandalizi yenu, lakini vile vile niwapongeze kwa ujenzi wa tawi zuri, tawi kubwa, tawi bomba kweli kweli. Nadhani matawi mengine yana nafasi kubwa ya kuiga na kujifunza kutoka kwenu namna ya kutengeneza ofisi ya tawi la mfano, ofisi ya tawi zuri. Simba kwa ukubwa wake sio kuwa na kitawi cha kujibanabana namna hii kama mwanandani. Simba, ofisi ya Simba lazima iwe kubwa, iwe na hadhi kama hii ya wana utulivu Nungwi. Kwa hiyo wana Nungwi, hongereni kwa hilo. Baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba nimefurahi sana kuwa hapa siku ya leo, ikiwa ni ziara maalum, japo ni ziara ya kushtukiza, lakini muhimu na la msingi ni kuja hapa Nungwi, ni kuja Zanzibar kwa ajili ya kusalimiana na wanasimba, kwa ajili ya kujitambulisha kwa wanasimba, kwa ajili ya kufahamiana na wanasimba, lakini kubwa kabisa kuelezana maendeleo ya timu yetu na kuelezana kile ambacho tunakihitaji mbele yetu. Kwa kutambua ukubwa, thamani na nguvu ya wananungwi, nikasema ni lazima kufika Nungwi kuzungumza na wananungwi. Mimi nafahamu na Tanzania nzima hii wanafahamu ni kitu gani wananungwi wanaweza wakakifanya kwa timu yao na kikaleta matokeo, na ndio maana hii leo niko hapa. Niko hapa kwa baraka za uongozi wa juu, wakiniambia ni lazima ufike Nungwi. Watu wa Nungwi wana balaa, watu wa Nungwi ni wazito, watu wa Nungwi wana uwezo mkubwa, sio kuwachukulia poa, na ni lazima ufike kwao, uzungumze nao, uwasikie wao wanasemaje, na wao waambie mipango ya timu ili twende sambamba. Simba ni ya watu wote, na watu wote wa Simba wana hadhi sawa mbele ya Simba. Hakuna aliyekuwa bora zaidi ya mwenzie, hakuna aliyekuwa juu zaidi ya mwenzie, na hakuna mwenye thamani kubwa zaidi ya mwenzie. Mwana Simba wa Nungwi anafanana kabisa na hadhi na mwana Simba wa Dar es Salaam, mwana Simba wa Kigoma, mwana Simba wa Musoma, mwana Simba wa Mwanza. Kama wewe ni shabiki wa Simba, wewe unafanana hadhi yako na mtu yoyote ambaye ni wa Simba. Kwa lugha nyepesi, wewe na Mo Dewji, linapokuja swala la Simba, wote mko sawa. Tofauti ni kwamba yeye ni tajiri, wewe ni shabiki, lakini wote mbele ya Simba mna hadhi sawa. Na ndiyo maana tunapita kila mahala ambako wapo wana Simba kwa ajili ya kuzungumza nao. Tupo kwenye msimu wa mashindano, tupo kwenye vita kubwa. Nanyi mnafahamu wana Nungwi, mnafahamu kile ambacho kinaendelea, na ndio maana tuko hapa hii leo. Vita ni kubwa, ni lazima kuunganisha nguvu, tupambane, tuone ni kwa namna gani tunavuka kwenye hii vita. Malengo yetu ni kuona ya kwamba Simba tunaupigania ubingwa ambao tumeupoteza msimu uliopita, lakini kama haitoshi tunafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Lakini yote haya hayawezekani sisi peke yetu, Yaani akijifungia Barbara peke yake ofisini, akajifungia Mangungu peke yake ofisini, wakajifungia bodi ya wakurugenzi peke yao ofisini, akajifungia Toyagen peke yake ofisini, hatoweza kuipa Simba mafanikio. Simba itapata mafanikio kama kila mwana Simba atachangia mchango wake, uwe mdogo uwe mkubwa, ili mradi ni mchango wa kuipeleka Simba mbele. Maana yake ni kwamba tunahitaji mchango wa kila mwana Simba, na ndio maana hii leo tuko hapa. Kama una silaha yako yeyote mwana Nungwi, kama una silaha yako yeyote mwana wa Mzanzibari, leta silaha yako tupambane kuona ya kwamba Simba inafikia malengo yake. Vita ni kubwa, mapambano ni makali, ni lazima kuunganisha nguvu. Waliyesema Simba nguvu moja walikuwa na maana kubwa ya kwamba hamwezi kufika peke yenu, hamwezi kufanikiwa peke yenu pasina kuongeza nguvu, pasina kushirikiana, pasina kuwa kitu kimoja. Hapo ndipo ambapo Simba itafikia kwenye malengo yake. Msimu uliopita tumepoteza mataji yetu yote makubwa ambayo tulikusudia kuyatetea, na hii imepelekea watu wengi kukata tamaa, watu wengi kujiweka kando na watu wengi kujiona wadhaifu. Niwaambie tu, kwenye mpira wa miguu kuanguka kupo. Muhimu ukishaanguka ni kunyanyuka na kujikung'uta na kupambana na kuendelea na vita. Msimu huu tumeamka, na ndio maana tuko Zanzibar hivi sasa, tuko Nungwi hivi sasa, kuja kuzungumza na wananungwi, tuone ni kwa namna gani tunashinda hii vita. Lakini lipo swala moja ambalo wanasimba hivi sasa tumejikita zaidi kwenye malalamiko. Watu hatufanyi kazi, hatutimizi majukumu yetu. Ni rahisi kumsikia mtu anakwambia mimi ninaweza kufanya kitu fulani, tatizo sipati ushirikiano. Ukweli ni kwamba viongozi ni wachache, hawawezi kutoa ushirikiano Nungwi, wakatoa ushirikiano Pemba, wakatoa ushirikiano Kigoma, wakatoa ushirikiano wapi. Kama wewe una uwezo wa kufanya jambo popote ulipo, fanya kwa maslahi ya Simba yako. Kama una uwezo wa kufanya jambo na haufanyi, kisa tu mpaka Mangungu waje, mpaka Twageni aje, mpaka Ahmed Ally aje, hapo tuna mashaka na usimba wako. Tutafika sehemu ngapi? Na kila mmoja anafahamu Tanzania hii ni kubwa. Kwa hiyo yeyote mwenye chochote ambacho anaweza kufanya kuisaidia Simba Sports Club, usisubiri tukakufikia. Fanya kwa maslahi ya timu yako, kwa sababu timu ikishinda unafurahi wewe na wanafurahi wengine. Baada ya kusema hayo, niwaambie tu wananungwi ya kwamba sisi tunafahamu ukubwa wenu, tunafahamu nguvu yenu, lakini tunafahamu vile vile umuhimu wenu, na ndio maana tukasema ligi ikiwa bado mbichi, wacha twende Zanzibar, tufike na Nungwi, tuzungumze na wananungwi, tuwaambie kwamba hili jambo ni la kwetu, hili jambo ni la kwenu. Huu ubingwa ambao